Nimepata oda nyingi sana. Sasa hizi oda inabidi nianze kutangaza tangazo la kazi ili niweze kupata watu ambao nitafanya nao kazi. Sasa sijui nitafanyaje katika hizi oda, ila inabidi nifanye kazi usiku na mchana kuweza kuhakikisha natimiza malengo ya watu wote na kufanya kazi zao kwa uhakika na haraka zaidi. Natamani kakaangu Dorian angekuwepo hapa tukapiga hizi oda, kwa sababu namjua he is smart na anaweza akafanya kazi ambayo naifanya mimi na zaidi ya hii, na anaweza akanipatia watu wengi zaidi ambao tunaweza tukafanya nao kazi kwa pamoja katika hii kampuni. Lakini swali ni kwamba bado ana mkataba kule kwa Mr. Lee na bado ana share zake kwa Mr. Lee japo ni kidogo. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akaja akakubali kuweza kuja kufanya kazi na mimi. Hapa inabidi nitafute watu wengine zaidi.
Sister, mi nilikuwa nakutafuta mwana. Unaendeleaje? Habari ya toka jana? Hmm? Ule msosi wangu jana niliokupikia, naona umeenjoy sana. Yaani mpaka umepata nguvu leo, umeamkia kazini saa 10 usiku nasikia. Eh? Si unaona? Mi nilivyokupikia chakula ambacho kina nguvu, ulivyopambana mpaka sasa hivi uko ofisini. Unaonaje sasa? Nije tena nipike lini? Hmm? Lakini ahadi yangu bado kumuita Chantel ili niweze kuja kuzungumza naye. Si unajua dadangu, moyo wangu ule pale ndo umeangukia. Hebu fanya mambo basi, au hutaki awe wifi yako?
Bro, kwa msosi gani wakati uliongeza chumvi? Mi nilikwambia Marco kupika wewe, hey, kipengele. Na pale kama sikukusaidia saidia nakwambia ungeunguza, nakwambia ungeunguza mpaka vidole vyako. Haya, Chantel nimeshakwambia nitakuitia uongee naye, lakini unamjua yule ni mwanamke ambaye ni yuko very smart, na ukimletea ujinga hapo hapo anakuwasha. Yule sio mchezo mchezo, inabidi ujipange kakaangu, na wala sitaki umchezee rafiki yangu. Umesikia Marco? Kama hauna nia naye nzuri, ni bora kuachana naye. Yeye atapata mtu wake mwingine huko na kuendelea na maisha yake. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia, nilikuwa nimetulia tu nipate nafasi niweze kukwambia. Chantel mimi ni wifi yangu. Mimi na kaka yake tulikuwa tunapendana. Kabla kaka yake kuna matatizo ambayo hayajampata, mimi na kaka yake tulikuwa pamoja, na ndo ile mimba ambayo nilienda kusafishwa kipindi kile ambayo ilitunga nje ya uzazi. Kwa hiyo yule ni wifi yangu. Umesikia? Pale unafanya mchezo na wifi yangu. Umesikia bro? Ndo maana nakwambia kama hauko tayari kwenda, labda hauko mambo yako hayajakaa vizuri, unataka tu upite pale, usipite, achana naye, kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye ni mwerevu kuliko maelezo na hakubaliagi mtu tu kirahisi. Inabidi uwe smart kichwani. Kwa hiyo changanua kwa upande wako, wewe unaonaje?
Sister bana, acha uoga bana. Mimi I know what I want. Namtaka Chantel, nimeshaliona hilo na nikimwangalia, yani namuona ni mwanamke ambaye yuko organized, yuko smart. Kwa hiyo mimi na yeye tunaweza tukaendana sana tukianza mambo yetu. Ndio maana mimi nalilia namtaka Chantel. Yes, hata kama ni wifi yako mi sijali, tunabadilishana. Wewe unaenda, mimi nachukua. Na ndo familia itaendelea kukua zaidi na urafiki utaendelea kukua. Dadangu, fanya mambo, fanya mambo. Unajua kakako nimekaa na upweke muda mrefu. Wewe mwanamke wangu ambaye tuliachana naye miaka hiyo miwili ambayo imeisha, alikuwa na kimbelembele huyo, yaani yeye kila kitu anataka, na pale amekuja nyumbani, yani amekuta basi maisha mazuri, anang'ang'ania kama ruba. Nilimtoa hatari.
Sawa, mi nitamwita, nitamwambia kuna mtu anataka kuzungumza naye. Sasa ukajimalize. So unakuwa tena domo zege, yaani umekaa a, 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 a. Jipange, unataka kwenda kuzungumza naye nini? Mimi nakuitia, unaenda kuonana naye. Mimi sinaga mambo mengi, unanijua dada yako. Kwa hiyo mimi ukikubaliana na Chantel mkaendelea vizuri, mi nitafurahi, kwa sababu Chantel namjua ni mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye anajua ni nini ambacho anakitaka. Kwa hiyo mimi kakangu, ukimpata Chantel, najua uko katika mikono salama.
Yes, now my sister we are talking. Mimi namtaka yule mwanamke, najua nitakuwa kwenye mikono salama. Na my sister, najua kabisa wewe hauwezi kutaka kakako angukie kwenye mikono mibaya, na ndio maana najua nimekufata wewe ili niweze kuwa na yule mrembo, mtoto mrembo, yani ananitatanisha usiku silali, yani naweweseka tu, naweweseka tu, namuona yani picha yake inakuwa inakuja nikilala.
Kaka yangu umekamatika Marco maskini.
Haya. Yaani huyu binti tokea amekuja kwenye maisha ya Joseph anamzuzua Joseph. Itabidi nifanye kitu nimwondoe kwenye maisha ya Joseph. Haiwezekani. Yaani anakuja anataka tu kuingia, anataka tu kuingia kwenye familia za watu, anakuja kibabe kibabe, ananijibu mimi ovyo ovyo. Na Joseph sasa hivi amekuwa kakangu, ananijibu tu ovyo, ananijibu ovyo vile anavyotaka. Angalia sasa, mpaka Marco ambaye mimi nimemlea sasa hivi ameanza kunigeuka. Ina maana huko baadaye si watakuja kunigeuka mimi, waje mambo yataharibika kabisa. Hao watoto wangu si watabaki hawana kitu, wakati walikuwa wanategemea mjomba wao atawapatia chochote kitu. Yaani mimi nitakaa hapa nimna shangaa shangaa ni waache watoto wangu wateseke? Haiwezekani. Ni lazima nisimame niingilie katikati. Wacha nitafute mbinu. Mama, mbona unaongea mwenyewe? Utakuwa kichaa mama yangu. Kuna tatizo gani eh? Ama tayari mmeshaanza tena kugombana na mjomba? Mi mama, nimekwambia usigombane na mjomba, kwa sababu ukigombana na mjomba bado mambo yetu hayajaisha eh? Unajua bado sisi tunatakiwa tusome. Unajua dada anamalizia chuo, ngoja ufurukute baada ya sisi kumaliza. Unafurukutaje saizi eh? Mama, wacha kuwa na mawazo, hamna kitu ambacho kitaondoka. Yaani sisi ni kuwa macho tu na kujipendekeza kwa mjomba. Huyu ni kaka yako, umekaa naye muda wote huo, wewe unakaaje? Yani unakaa kihofuhofu, hawezi kukufanya kitu chochote bana. Mama yangu ni nini? Yaani wewe unaongea kwa sababu haujui. Yaani namna ambavyo Marco aliniongelesha juzi, yeye. Yaani nilisikia kama nimetaka kuparalyze mwili mzima. Haiwezekani mtoto ambaye umemlea wewe mwenyewe kwa mapenzi yote alafu anakujibu kwa sababu ya kimtu ambacho wamekutana nacho. Unafikiri kweli mwanangu Rose mimi naweza nikakaa kimya nikamwacha tu akapita hivi? Marco naweza nikaachana naye, lakini huyu Sara, huyu mtoto wa Joseph mpya, yaani naweza nikamfanyia kitu ambacho hatosahau katika maisha yake, kwa sababu yeye ndo anakuja kwa lengo la kututenganishia familia, familia ambayo mimi nimeitengeneza kwa nguvu zangu zote miaka yote hiyo. Anajua mimi nimetumia muda wangu gani. Si ningeenda nikaolewa nikawa na familia nyingine, lakini nilijitolea maisha yangu kwa ajili ya kaka yangu, alafu yeye anakuja kuyaharibu tu hivyo. He, ila mama, mimi si nimesha kuambia ukae nao mbali. Mamangu, mimi nimekwambia ukae mbali kwa sababu utaharibu yote ambayo tumeyatengeneza. Alafu nakujua mama yangu, wewe unashindwaga kujicontrol. Kaa mbali, jidai kama yani wewe unampenda huyu mtoto wa mjomba mpya, kwa sababu unapoonyesha hivyo, nakwambia mjomba atatuacha sisi. Tutaenda wapi mama yangu? Unajua hata hamna mahali pa kwenda, na ni mjomba pekee ambaye alikubali kutusaidia. Ni nani ambaye angeweza kutubeba mpaka sisi tukafika hapa tulipo? Tungekuwa hatujasoma, tungekuwa ni watoto wa mtaani. Mama, hebu nyamaza kwanza kimya, tumalize hii shule ambayo tunasoma eh? Angalia usije ukatuharibia wote mama. Nyamazie bana. Yaani, wacha tu Rose. Ni kwa sababu yenu tu ndo maana nakuwa mpole. Lakini Rose mimi, hey, angejua, angenitambua. Yaani haiwezekani eh? Huyu mtoto, yaani kwanza tabia yake ni mbovu kuliko maelezo. Atakuja kuniharibia hawa wengine. Na wanaweza hata wasinipe chochote kwa sababu yake. Wacha nikalale kwanza, akili ikae sawa. We nenda kalale mama, hakuna haja ya kupigizana kelele. Nenda kalale mamangu. Mimi namalizia kwanza assignment na assignment ya kuandika pale. Wewe nenda kapumzike, tusije tukaharibu kila kitu. Kama nilivyokuambia, tuwe wapole kwa sasa na tujidai tuko nao pamoja, lakini baadaye tukishapata ya kwetu tunaenda na shughuli zetu. Sio lazima tunyenyekee hapa. Tunanyenyekea kwa sababu hatuna chochote. He, Chiara, nimechoka, natishiwa maisha. Natishiwa maisha hapa ofisini. Yaani watu wananitisha maisha. Saa nyingine wanatoa mpaka visu, wanataka wanichome, wanataka wanimalize. Kuna hiki kidigidigi ambacho mmekiajiri hapa ofisini, kanaitwa Sara. Kanajidai yeye baba yake ndo bosi wa hii ofisi, ambaye ni uongo. Mimi nakajua kale katoto kanajua kuparamia mababa wa watu. Na kanaweza kata kakamwekea dawa. Haka katoto soka huyu baba. He, Chiara, kaka katoto kananitishia maisha. Kamewahi kuwa mfanyakazi wangu wa ndani, eh? Nimekalisha, leo hii kananitishia maisha. Yaani huwezi amini kametoa kisu pale. Yaani kanataka kunikaba. Yaani mimi sina ulinzi kabisa. Sina ulinzi na sina amani hapa ofisini. Mamangu, ofisi hii inalindwa sana. Na angekuwa ametoa kisu, ina maana ofisi nzima ingeshajua. Kwa sababu security ya hapa ofisini, yaani ulinzi wa hapa ofisini ni mkubwa sana.
Baba yake akikusikia mama, hauna kazi. Wewe kama una kazi sehemu nyingine, we nenda tu, usinitafutie balaa, kwa sababu huu ugali ambao unaupata hapa na uhitaji sana mimi na familia yangu. Alafu mimi usije ukanitafutie, yaani nimeponea katika tundu la sindano kwa ajili ya yule binti. Wewe niache tu mama yangu, umesikia mama? Wewe kama unaweza nenda polisi kashtaki, lakini mimi hiyo kesi siiwezi. Nyinyi mnaonekana mna visasi vyenu nyinyi wenyewe, lakini mimi hapana, usiniingize mama yangu, wewe nenda tu. Yaani HR, unataka kuniambia hakuna haki kwa sababu yeye ni mtoto wa boss? Mtoto wa boss anajamulia namna ambavyo anafanya, anajamulia namna ya kuwatishia watu, anataka kuwanyonga watu, eh? Anataka kuwaua watu. Nyinyi mnamwachia kwa sababu ni mtoto wa boss. HR, ngoja nikwambie, mimi nikienda polisi, kumbuka na wewe utakuja utafungwa tena, utafungwa kifungo ambacho nilichomfunga yule. Wacha nikwambie, yule nilimfunga tena, alikaa gerezani, alipauka, na sasa hivi nahisi anataka kupauka mara ya pili. Cha kukusaidia, kama kweli amekutolea kisu, nikamwambie IT anipatie hiyo mkanda wa video, niende kwa baba yake aweze kuangalia kama kweli amekupatia hicho, amekutolea hicho kisu, kama kweli alikuwa anataka kukuua. Manake mamangu na wewe unaonekana ni mwongo mwongo, utanihatarishia kibarua. Sikiliza bana HR, na wewe nikwambia, hajatoa kisu wala hajataka kuninyonga. Mi nataka afukuzwe kazi, eh? Sasa nitafanyaje? Sitaki kumuona hapa ofisini, eh? Kwa sababu ataniendesha huyu mtoto, ataniendesha. Nilimwendesha kama trekta bovu. Sasa naona anataka kunilipiza. Kwa hiyo mimi na wewe tupange dili sasa, tunafanyaje? Mimi sipo kwenye huo mpango wako, sipo kabisa mama, na kuomba acha hicho unachotaka kufanya, kwa sababu huu ugali ambao unapata hapa japo ni kidogo, lakini utaupoteza. Wacha mi niende nikaendelee na majukumu yangu, na inaelekea katika ubongo wako kuna kitu ambacho hakiko sawa. Nenda kajichunguze. Kwa heri. Yaani msukule anakataa kuniagizia mimi sehemu ya kupata wazungu. Nitapata, nakwambia, nitatembea, nitatembea. He, hanijui mimi mpaka nitapata wazungu. Na nikimpata huyo mzungu, nakwambia nitaenda naye pale kwa shangazi Kipusa. Naenda kumwambia shangazi Kipusa, angalia sasa, nimeleta mzungu mwenye mashavu kama yangu, tumefanana, yaani mapacha, alafu nampeleka kijijini. Lakini kijijini kule ninavyowajua wanaweza wakamwogopa huyo mzungu wakakimbia, au wakajua ana upungufu wa madini tumboni, eh. Lakini mimi Rebeka nilivyo mzuri hivi na akosaje mzungu, eh? Nitajifunza Kiingereza yaani hata kidogo kidogo. Yule tajiri yangu Imelda si atarudi nyumbani, eh? Nitaanza kumwambia sasa aanze kunifundisha Kiingereza kwa sababu mi na wazungu sasa hivi yaani nimeweuka, nataka wazungu tu saizi. Naona hawa kina Lorenzo hawana pesa, wana ndevu tu. Huyo mzungu nikimpata, mamdogo sitomruhusu amsogele, kwa sababu mamdogo hey, akiona mzungu yaani anaweza hata akambeba kidumbwedumbwe. Mamdogo hana akili hata kidogo, hey, ndo maana hata amefukuzwa na shangazi Kipusa. Shangazi Kipusa hey, sasa hivi ndo tajiri wa nyumba. Sasa nami nataka nipate mzungu niwe tajiri wa nyumba. Wacha niendelee kutembea, lakini hivi viatu vimejaa maji, yaani nasikia pukuchu pukuchu. Hey, nasikia kajasho kwa mbali kananukia, au mzungu atakapenda kweli akakajasho, au nikaibe zile maunyunyu ya shangazi Kipusa nijipulizie kidogo ninukie kaunyunyu, eh, manake akakajasho kanakonukia, baadaye nitanukia kama zile kondoo tulizokuwa tunachunga kijijini. Wacha niende kwanza nyumbani nikaibe kapafyumu.